I remember the first time nika commit suicide, nilibuy pills worth like 600 and something. Tena nikakunywa meza zote zinajaa kama hii kitu, hii glass mzima.
Wow, it's your boy, the chairman, Oga at the top, Oga Obinna. Welcome to another episode of Toxic Boyfriends. Thank you so much for the likes, the comment, the subscription, and also the sharing that you're doing with others. Asanteni sana, tunashukuru sana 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 sana. We are very, very humble for that one, all right? We are still at the bar over here at Mr. Wok. They're still giving us the hospitality package. We're coming here with our guest. Tunakaa chini, tuna marinate kidogo, pateka kitu wanakunywa, tunaongea about the situations. Toxic Boyfriends is for anybody, a man or a woman, any human being who has been in a toxic relationship. You come, we sit down here, we have a conversation so that we can teach other people to avoid situations that you've been in, so that we save lives, all right? And then also we can just have a safer love or relationship, safer, saner relationships, all right? For today's episode, we have a gentleman, Chief Mambo.
Poa.
Mbona umejam jam hivyo mazee? Furahi kidogo. Nimejua nimekuweka sana, lakini si umeona tu venye siku imekuwa. Pole mazee, pole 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 pole. Ndio hii juo. Nikupige ka straw ama unaipiga hivyo? Piga straw? Okay. Mambo?
Poa.
Hata sikusikii mazee. Sauti yako kidogo iko chini, imepita bedtime.
Yeah.
Mazee, nimeona wa ni saa 6 bro. Saa 6 usiku. Unaitwa nani?
Edwin Colvin or Blue Tiger.
Edwin Colvin.
Yeah.
Ama tukuite?
Blue Tiger.
Blue Tiger. Wow. Okay, hii imeanza na wow. It's a blue tiger, man. Karibu sana Toxic Boyfriends. Tupige hii story. Ulifanyiwa nini na nani, kwa nini na wapi? Nipatie story sasa. Juu nimeona umechoka sana, wacha nisikuweke sana na formalities. Oh, you know, sijui what's your grandmother's name. Ah ah. Hata CV usinipe. Tuingie tu kwa story.
All right. So I think it's around 2020.
Okay.
Yeah, time watu wana struggle na COVID, si tuna struggle na mapenzi. So yeah, like back then I was a driving school teacher. I do theory.
Okay.
So like
You know a lot of board. Toa hii gari hapa, peleka pale. Nipige flash parking. Which sign is this?
Yeah.
Hey.
So like okay, I had this student because on hapo there we teach, tunafunza watu wakubwa.
Okay.
Yeah, so dating is free.
Penda pita na pita na student.
Pita na Usiku na date workmate.
Yeah.
That's the rule. So there's this girl, so alikuwa student wangu, so tuka vibe tu.
Okay.
Story ikashika, then sisi wow. Like she was a rich kid by the way, mtu ana drive wa Benz. Yeah, so it got to a point where mapenzi ni moto and like nilikuwa na dropiwa kila siku, nachukuliwa kila morning.
Una dropiwa na driving school?
Yeah. No, not really. The girl.
Oh.
Yeah.
Anakupick morning kwako?
Yeah.
Anakudrop job?
Si kwangu, kwetu.
Ah, ulikuwa unaishi kwenyu?
Yeah.
As in a parents?
Yeah. Parent.
Okay. Jioni anakudrop.
Yeah.
She's older than you.
The girl was, back then I was like, let me see, 20 years.
You are 20 years old. Yeye alikuwa?
Yeah, she was like 24.
Ako 24.
Almost 24.
Ako na benzo.
Yeah.
Ya parents ama yake?
Yake.
Amebaiwa na parents.
Yeah.
Wewe unaishi wapi?
Karen.
Wewe unaishi Karen?
Yeah.
Yeye?
Karen also.
Ah, si wewe ni cool kid.
Not all cool kids are allowed to drive.
Unaishi Karen ama Dagoretti?
Karen.
That's when ni cool kid. Ehe.
Okay, yeah. So tukaenda hivyo for like a month. Like I remember nilikuwa I do music. So she alishoot video yangu ya kwanza with the song.
Ni sponsor.
No, I could sponsor, like she does also videography.
Ah.
Yeah. So I can record here my first song, official song.
Kumbe babe, I got you. We fika set location, mimi nitapiga cinema.
Yeah, she did everything. So but hakuwa amemaliza kuedit, then akaniambia mama yake ni mgonjwa. So mimi niko zile like okay, kwa relationship lazima kuwe supportive. So akaniambia mama yake ni mgonjwa and I decided to like go and see the mother.
Hosi. So tukufika hapo, I found like the whole family yako hapo. The whole family is there.
Okay.
And wametry kufanya testing. Her mother was struggling with her kidney. They say so like the whole family haimatch except the grandmother. And the grandmother is almost like 80 something. Haizi tolewa.
Tolewa hiyo amededi sahiyo sahiyo.
Yeah. So ndio uonekane supportive kwa relationship. Daktari akasema like you can try also. Since mimi najua mimi si wao, hatuwezi match. You're free to do anything. So yeah, pima.
Pima.
Tuko serious kabisa, pima.
Ehe.
Because you're 100% sure haiwezi match, wewe si wao.
Mimi si wenyu.
Yeah.
But wacha tu ni pretend. Ni kama niko supportive.
Yeah, you can just, yeah.
Ehe.
So like you're in a situation where huwezi kataa. Because utaonekana ni wewe uko na ufala mob.
Wewe pia kiguna nje ushajipeleka huko.
Nilikuwa nimeenda kuona.
Hey, we are watching in the army of the Lord.
So like tukapima, I'm comfortable, nimekaa chini, kwa comfortable sana, nangojea result.
Napiga kachai.
Huh? Sisi chai hata ni Fanta. Kwa hapo nangoja Fanta. So like the doctor after like 20 minutes the doctor amerudi. Anakaa na smile ovyo ovyo.
Good news.
Good news. Tumepata perfect match.
We got a donor, man.
And ili match like 96%.
We na mama yake.
Nafikiri mimi ni wao.
Eh?
So like hatukuwa na choice.
What do you mean hamkuwa na choice?
We didn't have a choice. Because you una match, everyone looking at you.
Like, okay, ehe. Eh, umependa msichana wetu, ehe.
At that time wewe unakaa Mungu wao.
Una match na mama yetu, please. We ndio savior. We ni nani?
So like the doctor was like, you go back, talk to your parents, sign the papers, ulete. I'm like, then I'm like, kitambo ni convince mzazi, there's no way you're going home. Naanza kuambia mzazi, unajua nini? Naona nipatiane kidney moja, kuna dem fulani ninapenda mahali.
Eh.
So like, like she told me like you have less than 1 week to do so, or huyu mama atakufa.
You can make decision on your own.
And you know like African parent, huwezi enda tu kwa mzazi uanze kumwambia. There's that 1 week ya kufikiria. The second week utafute uongo.
Strategize.
Yeah.
Hmm.
Before uanze kumwambia month wapi?
A month imepita.
3 months.
Ule mama, mother in law atakuwa amededi.
Yeah.
Eh.
So like nikamwambia like since niko na ID na I'm above 18, let me sign it.
Babe ako hapo kando yako sana kupea support.
Kadem kamelia vibaya sana, kana kaa hurumu, shana pake menyeshewa.
This guy has a dark sense of humor. Yaani acheki lakini kuna mavitu zenye anasema, unajua akili kuna venye ni giza. Ako kando yako, babe, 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 oh my God.
Hiyo time mapenzi, unaona venye time unaangaliwa, it's like umepata future wife forever. So nika sign papers, nikaambiwa do the next day. The next day was on Tuesday. It was on a Monday, then Tuesday sasa.
We?
Kwa the next day tukalishwa kwa kitanda. At that point unaingia hiyo kitanda ukijua you are 50-50. Hata daktari anakuambia.
Naweza vie, naweza baki.
Yeah. So I'm like whatever happens ni sawa. Tushaandika barua kwa familia by the way in case nikufe. Tuambie wenye kulienda tukutane mbinguni. So like nimesign everything and the mother was like okay.
Hey.
The family was like tunakupatia choice. If you do this thing out of love ni sawa. Our daughter ni wako. Na pia ukiona we need some payment pia ni sawa tutakulipa. And sasa ulieka originally ulienda hapo juu unapenda demu mtoto wenyewe and like huwezi chukua cash.
Haukuchukua do.
But the time okay, the thing is that you can't control the moment umependa mtu, you have no control.
Okay.
So at that point sikuwa nafikiria do by the way. I think hiyo ndio ilikuwa like love yangu ile ya kunini kupenda watu sana. Sijaipenda mtu hivyo.
How much was the money?
It was like around 8 point something.
Why? Sifanye nikunywe gin hapa. We.
Hey! Whew. Whew. Bado anahitaji kidney. Kwa sababu nimekalia Benz mbili hapa. Kwanza hii ni 8. Hiyo ni Range Rover Sport. 8 million hiyo ni Sport. Hey. It's okay. It's okay. Kidney ni yako.
But even if you put this situation in two, hebu angalia, you check the money, utaonekana ni kama the two love iko kweli.
Ai. Ai bro, umetuangusha. Acha tukwambie tu kweli. Hapa hatudanganyangi watu hapa toxic boyfriend. Hapo we you are a toxic man. You umeangusha male fraternity. Umewacha mita 8 juu ya mapenzi. Anyway, it's okay, kidney ni yako, lakini umetuangusha.
What are you going to do with 8.9 at 20 years old?
Everything bwana. At 20 years old and you have 8 million. Why you Hunter, imagine you're 20 years old with 8, bro, 8 million with one kidney. Ah. Kwanza uza zote mbili. Unajua mbili ni 16.
Utakuwa na 8 million ways to live life.
Imagine 8 million ways to tell yourself that you really love that lady. 8 million ways to spoil her with that money from... Anyway, turudi kwa story. Pole for the derailing, lakini umeniangusha. Mimi nimekwambia tu kweli. Kasema sitaki pesa.
Yeah.
Mimi nataka mapenzi.
Yeah. So everything went to come, operation ikafanywa, and I remember nilikaa hosi 2 weeks. The family, hakuna mtu anajua kwenye niko.
Ngoja, sasa una kidney?
Unataka nikupe ingine moja?
No, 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 mimi sina 8 million. Na pia sikupendi. Hebu tuone hiyo mark ya kutolewa kidney, kwa sababu unaweza tuambia kidney ilitoka, lakini unaona hiyo kitu? Kwani mbona inakaa kama nini?
I try to do it at a two. Like to kuitoa. It hurts.
Kwani kidney iko hapa? Si kidney iko huku.
Kwa mgongo, kile inafanya kwa mgongo.
Mimi sijui because hii ni matumbo.
No, it's beside here. There are two.
Kidney iko hapa.
Yeah.
Si huku.
Kwa mgongo inafanya nini?
Mimi nimejua kidney ni hii. Mpaka saa nyingine nasikia kama bado uchungu, nasema hii kidney leo.
Hiyo ni
Mbona mna behave ni kama mmejua penye kidney iko? Nyi hata kwanza mmejua hata mko na kidney. Ehe.
yeah. So, nimefika wapi?
Tumefika kwa ukakaa hospitali 2 weeks, watu hawajui uko wapi.
2 weeks. Yeah. Yeah, their family hajui, job pia hawajui.
Their family ama your family?
My family.
Yeah.
Job pia hawajui kwenye niko.
Driving school sahii magari hazijiendeshi.
Yeah. So, siku ya kudischarge imefika. Na kujua na Mercedes.
Of course.
Yeah, kama kawaida. So tukaenda
Hey, we. Umekuja na benzo kama kawaida.
kama kawaida.
Wewe umeingia hapo umerelax na kidney moja. Ehe.
So but the mother alikuwa amebaki hosi. Hakutoka hiyo siku. She was still weak.
Okay. Okay.
Yeah. So si mimi nimepeleka kunywa coffee, alikuja na brother yake. So tuko watatu. So tumeenda like that mall, unajua the hub.
Yes.
Yeah. Tumekaa chini tunakunywa coffee. And 2 hours tuko like we have talked for like 2 hours. Then aka brought up the topic at her boyfriend is back. So like ukiambiwa situation unadhani sasa ni wewe wanarefer to wewe. Acha kucheka bana.
Hey, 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 sorry bro. Hey, hey, wait, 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 wait. Hey, bro, hatukuchekelei. Kuna joke fulani tumekumbuka. There's an inside joke. Kuna kitu Tumbili alitushow. We.
Let me breathe. Sorry, bro. Side joke. Side joke. It has nothing to do with you entirely. Hey, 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 wait. Okay. Let me give you a trailer of what is happening at this point. Huyu jamaa ni driver, okay, ni teacher wa driving school. Student amekuja kufundisha kudrive Mercedes. Ameanza kukula student. Alafu student anambeba kila siku asubuhi, anamdrop kwao, anastay kwao, anamdrop job, kwao job, kwao job. Mama ya student amekuwa mgonjwa. Ameenda kwa console. Kufika huko anaambiwa ngoja, hii ugonjwa si hivyo, ni kidney tunataka. Na family yote hakuna mtu anaweza toa kidney apart from grandmother mwenye ako 80 something. Tukitoa kidney nga ame gotire, amedie. Sasa tufanye aje? Akasema mnaweza pia ni test. Kufanya nini? Kuonyesha support for the family. Amerelax, anakunywa ka Fantare hapo, anapiga Fantare, amerelax, amejua we are not compatible, mimi si wao. Ikakuja 96% match. Wakasema hi. Daktari akuja anasema good news, we have a donor. Jamaa akaambiwa ni aje? Unaweza patiana bure ama tunaweza kupiga 8 million. Jamaa akasema 8 million for who? Staki. Mimi napenda udem. Aya, kalalishwa hapo kana akaambiwa enda ulize wazazi wako, enda ulize madhako. Akasema no no no, niko na ID. Ni mimi ndo kusema. Kaambiwa sawa, akasaini, akalalishwa hapo nga, akapigwa kisu, kidney katolewa, mother akapewa. Mzee akakaa hospitali 2 weeks. Jobo driving school, my students hawaendeshi gari anymore. Madhake ajui ako wapi, family ajui iko wapi. Siku anakuwa discharge amekujua na Benz. Hii Benz iko na demu yake na brother ya demu yake. Wameenda the hub. Kufika the hub wanachapa chai, wanachapa story, demu yake anamwambia we ni aje, chali yangu amemuok. Hapo ndio tumefika. Quick recap. Sasa pole bro. We. So mmekaa mmekunywa kahawa, amekwambia chali yake amekaa.
Yeah.
Brother yake ako hapo, wewe uko hapo. Okay?
So like at that point you are confused by the way. Because kitu ya kwanza ukitoka hosi natafuta uongo ya kusema home nilikuwa wapi.
Yeah. Hawezi sema mama, nilitoka na kidney mbili na nimerudi bila 8 million.
So akaniambia chali yake amerudi. So I was like confused, like nikamuuliza mgani? Akaniambia kuna boy amekuwa kidate for like 5 years. Alikuwa majuu. Hiyo time ya COVID alifungiwa huko. So amerudi. So since kumefunguliwa,
Boy ameland.
yeah. It was around tuko August, around August. So boy ameland.
What do you mean August? Which August?
2020 August.
Oh, okay.
Yeah. Kwanza ni gani?
Hii August yetu hii. So niko like haijafika. Yeah, just hivyo kuna vijana aliandika ngoma 2018 na akairecord 2017.
So like at that point mi sijui kenye nifanye because niko totally confused. Nikamwambia okay, ni sawa. Nikatoka nikachukua mat hadi home. Nikachukua nduthi yani hadi home. And kufika home, by the hii kitu kwa in hit until usiku. Ile place sasa umechill siku ya kwanza kulala home.
Ukiwanga peke yako inakuanga hivyo. Kugiza hivi.
Like imekuchapa vizuri.
Na kuchapanga kwa kona.
Yeah. Ndio sasa nika realize, wait, umekosa kidney moja na umeachwa pia, so ungechukua pesa. So that time unafikiria mob sana. Usiku mzima tulali, tunalia.
Si tuna una.
Yeah, me and myself sasa ni wawili tunalia. Ile karata nimechapwa and under the same month. So umekaa hapo umelia, kesho morning naamka. So kesho morning you're supposed to go to work. Nitafuta uongo, nikaambia mom, na yeye pia hapendi story mob because she works alone. Na pia ni single mother, so hapendangi story mob. So yeah, like you to solve baadaye nikirudi.
You're the only child.
No, we are three.
Mimi ni wa katikati ule sumbua sana.
So you can tell.
So nimeenda job as always too, like, and you know how when you teach you have to stand.
Yeah, unajua ile body inakuanga iliyoendesha zile magari na ile chata hawezi kuwa umekaa chini.
Yeah. So tumesimama the first day, the second day ikakuwa worse. Una bleed excess.
Ulikuwa na bleed?
Yeah, hujapona. 2 weeks. Yeah, hujapona. So una bleed, juu umesimama sana. And also you have to hide because we work at the same place with my sister.
Oi.
Unashtuka. Take a rest. Unashtuka.
Mimi nakuhurumia tu. Hey.
So like the medicines saa zingine zinakuzungusha, hujui kenye umefunza by the way. Instead of teaching what's correct, unafunza vitu zingine. So juu ya hiyo reason ya job mimi kukua off and on. Na pia nime 2 weeks nikatolewa Karen nikapigwa Rongai.
Hey, mashida zinaongezeka tu.
Yeah.
Mwambie wewe huwezi fundisha watu wa Karen wewe. Wewe enda Rongai.
Nikapelekwa branch ya Rongai.
Huko ndio ufundishe watu wrong road signs na ni sawa.
And that time ukicalculate the fare, it was like around 8 per month.
8,000.
Yeah. Fare ni 8. Because hiyo time mnakaa kama watu less kwa gari.
Yeah, I remember.
So ni domob sana. Hiyo kwanza kuna stress ya breakup. Unakosa kidney, kikumbuka kuna 8 million iko mahali, nachana nayo, then ndio hiyo job.
Kwani at this point nothing is telling you, tell that girl you better pay me for my kidney ama I sue.
Tunafika hapo.
Oh, nimeenda mbio sana.
Umeruka mbele ya gari.
Sorry, rewind. Nilisahau wewe ndio mwalimu wa driving school.
So like so tumepelekwa Rongai, so then we shoot now video, wameanza kuni pressure because it was a collabo. Unaona?
Hey, we. Na anasema when it rains it pours. Umesema wasanii anakuambia wewe ni aje maze.
Yeah.
Tutoe ngoma.
Video release video. Release video man.
Unaona wanaambia ku release video na hata hakuna penye wanaipeleka.
So nimepiga Rongai 1 week, niko na pano. Acha niambie dem nataka video yangu. Na pia cheki ni aje mnanilipa emotional damage na do ya kidney. So si mimi nikamcall. Hakukataa kupick, akapick, nikamshia ufanye hivi. By the end of this week nataka video. Na hakuna ile ya kubembelezana by the way, because at this point
Hii ni madui sasa.
nikamwambia, and then pia mnanilipa saa kidney. Sasa turudi kwa original deal. Tulipane tu vizuri. Since your mom is alive na juu yangu, so mnilipe na bado mkinilipa kidney muongezee juu the emotional damage.
Yeah.
Sasa tuseme tunaongelea 10 point something. You laugh so much. Unacheka sana.
Sasa kucheka yangu inakuumia nini? Si kucheka ni yangu, si pia wewe ucheke. Kwani ni mimi ndo nataka 10 million? Ati 8 million na emotional damage. Sasa ni 10 point.
Yeah.
Okay. Wacha niwache kucheka, bado wacha kunichekesha. Mimi ulikuja hapa peke yako nilikuwa nacheka. Kwani mimi ni chizi?
So like
Kaambia nataka 10 point.
yeah, because unapiga hesabu hiyo time unajipeleka job na gari. Na si gari hivi hivi. Sasa hiyo ukishika gari ya mita kama 3. Gari imeweza sana. Alafu unabaki na 7.
Yaani ujaanza kupiga hesabu mpaka mita 3 ni gari.
Yeah. Unabaki na mita 7.
Yenyewe mita 3 ni gari moja safi.
Wewe unabaki na mita 7.
Wewe unachukua Benz kama yake.
Si ndio? Tuna compete. Difference ni mafuta.
No, uko na mita 7 za mafuta.
Unafungua petrol station.
Hey, hey. We, unajua ni saa ngapi? Ni saa 6:30 wewe. Hebu.
Wewe unateta, mimi natoka mbali.
Wewe unatoka mbali, mimi naamka saa 9.
Naingia kazi pale Kiss 100.
Anyway, tuendelee.
Sasa naenda home kulala 2 hours. Nijiwekele 2 hours niamuke niingie kazi. So afadhali uende Rongai. Afadhali uende Rongai.
Rongai.
Eh. Oh, ama ni Karen.
Yeah.
Oh.
Umeanza kuwa person, no?
Ah. Sorry. Sorry. Uh-huh.
So like si tuka agree. Alibade tukaanza mambo ya video. So story ya kumlipana tukaenda kwa mama yake sasa.
Okay.
Asharudi home. Tukamwambia tu kweli. Mama yake akasema,
Oh, yani ulienda kumeet mamake?
hey, tunataka pesa by the No, si tukao muongea na mtu sana kitu yenye like inabidi sasa ulipwe.
Alikwambia kama ongea na mamangu. Mlienda na nani?
Tuliamua mimi, me and myself.
Si useme nilienda, unasema tukaenda tukaenda.
I'm used to using hiyo watu wengi. So nikaenda yani.
Eh. Eh.
Then nikapata mama yake anaotajua. Nikamshow tu story yote. Najua hii uko hai juu yangu. Na juu yangu because nilikuwa napenda demi mtoto wako. So ako like, yeah, na ninashukuru. Nikamshow so mtoto wako ameniacha. Na kuna boy mwingine amekuwa akidate naye 5 years. Akanambia okay, hiyo ni vibaya sana. Haya, nikamwambia sasa juu hiyo story ni mama mnilipe. And she's like, how much? Tukachukua kitabu na calculator, tuna calculate by the way, emotional damage si mchezo. And you are like,
Mimi sikujua emotional damage iko na rate.
wait.
Ehe. Ukawekea ngapi emotional damage?
And I was like, it was 10.6.
Total is 10.6.
Yeah, 10.6. And
Mlifikaje kwa hiyo namba?
emotional damage ni 2 million, pesa kidogo sana. Kidney ndio 8.
Na hii 6 imetoka wapi?
Eh?
Hii 6?
10.6.
Eh, si umesema 2 ni emotional damage, 8 ni kidney.
2 point something 8. 2.68 ni ya emotional damage. Kidney ni 8K.
Okay.
8, 8, 8M.
Eh.
Mother akasema at this point mtoto wangu hiyo do ni ngumu kupata. Because nimetumia a lot of money kwa hosi. Najua hiyo operation yako pia ni mimi nililipa. So what I can advise you is you talk to her, msikizane, mrudiane pamoja. And I cannot kama unataka mimi ndo nimuongeleshe, siwezi mforce. I can talk to her but siwezi mforce.
Okay.
Because even if nikimforce, there's a chance of itaisha bado. So hiyo time unatoka na hauna hope. Because huko unajua kutoka hapo ukisema do utasikia ameitisha checkbook. Eh? Ama akuulize account yako ni gani? And there's no like umetoka hapo there's no hope. So nimerudi home kama nimejaa vibaya sana. So depression ikaanza ku kick in. Yeah. Tukavutana dem, nikamwambia so it's like this, it's either you guys pay me or one of us has to die.
Ah.
Yeah. Hatukwangi wazuri by the way.
We?
So like she was like, okay, you want to play the game? Nakuwa mzuri sana kwa hiyo. I think at that point I make a big mistake.
Alimake.
Mimi at that point kumwambia one of us has to leave. Dem akatuma video akaniambia, hii is your video but hatupiti njia moja na wewe. Si nikadhani tu zile like mtu anaweza kuambia out of hasira. After 2 weeks, no, 1 week later and some days, no, 1 week, Monday ikifollow hapo Ronga stage ya Ronga vile mnaingizwa kama magunia kwa gari, simu yangu ikaenda. Na nikadhani tu ni kawaida venye unaporwa simu. It was on a Monday, then on a Thursday nimetangaza nimekufa. Like my phone imetumika kutangaza nimekufa. So karibu kila mtu anajua nimekufa except me, ndio sijui. Shatangaza nimekufa but hujui.
Sijaitangaza nimekufa.
Okay. Jaribu siku moja.
Eh.
So like nimetangaza nimekufa except me. How kila mtu anajua. So na hiyo time sina phone. Siza ametoka job. Najua nimetoka job hiyo Thursday, naangaliwa na workmates. Like uko hai bado na tunaona umekufa. Na hawakuambii. So kufika home, Siza ananiambia like unajua umekufa. I'm like at that point nothing is making sense. Because kumbuka bado uko na ile mita 10 kwa akili unapigia hesabu. And umeachwa.
Uko na hope bado.
Yeah, kuna hope. Eh? So like sasa nakuja naambia tumetangaza umekufa, like alisound kama joke to me. Nikamwambia ah, ni sawa. Because nothing equal na make sense at that point. Then a few moments later mama na call.
Anaambia sis, patia bro yako simu. And ananipatia mama nzuri like, uko hai. Imagine your mom asking you kama uko hai. At that point nikaona hii kitu nakaa serious. But basi sikuichukulia anything. Mimi ndio huyo nimetoka nimeenda job. So ikabidi tununue ka phone kengine. Kununua phone, kuweka new account, nikaenda nika renew my line. My Safaricom line yenye ilikuwa na ile phone nyingine. Tuka renew. Kuangalia kwa nini internet, napata my FB, my IG na WhatsApp yenyewe status natangaza nimekufa kwanza. Nili overdose. Usia kifo naekewa, kwani kifo zote sio juu uliokongwa na gari. Lakini overdose ndio nimewekewa. Watu wakaona naweza meza tu dawa nikufe. So like tumekaa hapo tumeona things are going crazy. Every day depression ina kick in. Unalialia siku zingine unalia, siku zingine unaamua tu unaangalia juu. And it reached a point where sasa watu wamekuwa serious. Kama mazishi kameshapangwa. I remember even some of my classmates walikuwa wameattend mazishi. I remember mmoja wao alienda kwanza, wait, sinanga pesa. Usinione hivi, sinanga pesa. But nilipelekwa Lee Funeral Hospital, nini hiyo funeral mortuary. Unajua hiyo place ni watu wa gani?
Unajua?
Waheshimiwa.
Ulipelekwa Lee Funeral Home aje?
Wewe usijali. Mimi nisikia niko huko. Unajua venye siku moja ukilala huko unakaa nikaa unalala kama umekula. So kuna classmate aliamkia huko 5. Akaambiwa mwili ilishatoka. And that point, hiyo time ya COVID hamko mna view mwili.
Yeah, I remember.
Na pia mko mnazikwa mapema.
Yeah.
So nimetangazwa last week, this week nazikwa. So ninaona hapo like it was walikuwa na broadcast live. So msee nimeona picha yangu hapo kwanza, ile picha nilikuwa napenda kwanza ni yeye aliipiga. Unajua alikuwa na kamera.
Amewapea picha.
Eh? Nimepigwa picha tena na yeye ameiweka kwa mazishi.
Okay.
So like tumezikwa. The thing is that watu waliattend mazishi, story ikaisha. Mom pia huku ameanza kuwa na stress. Because anaanza connect the 2 weeks ulipotea na tena umetangazwa umekufa, haijamaliza hata 1 month.
We.
So like tuko hapo tumetangazwa tumekufa, tunatry kuheal. Tuseme hizi ni mambo ya dunia inapita tu. Kidogo kidogo hivi nimetangazwa nimekufa, after 3 weeks nakuja nashikwa na polisi. Like I'm being charged of robbery with violence. Nashinda nilifanya nini? So kufika kwa police station unafungwa, ukiulizwa swali kosa yako ni gani, hauambiwi. But statement yenyewe inasema umechajiwa robbery with violence. By the time nilikuwa na nini nashikwa, niko kwa ofisi na niko driving school. That hiyo driving niko peke yangu hapo. Mimi ndio receptionist na mimi ndio mwalimu. Because Rongai kuna kwa na driving school mingi, so there's less client. Kuja kushikwa nikawekwa kwa gari kupelekwa police station Rongai. One of them walikuja wakiwa watatu, the driver, the two police. One of them anasema tumpeleke forest. Another one anasema no, the madam hajalipa pesa poa, hatuwezi enda. Yeye mwingine anambia, ah, tufanye tu hii kazi tuimalize once. Mwingine anambia mimi kufanya kazi kama hiyo nataka pesa mingi. Siwezi chukua 50K nimalize nayo msee. So nishajua hapo ni 50K watu wamelipatiwa nimalize. Kwa ile point yenye sasa unagoja nini kuona Mungu the next day. Because the moment umeenda forest you are gone for good.
Yeah.
Hii si ile unaambiwa ulikufanga, you're gone for good.
Sasa wanakumaliza sasa.
So wali insist hapo for like 10 minutes. Huyo mwingine akasema, ah, ni sawa, tumpeleke cell tupige maji. So nikapelekwa cell. I stayed for cell like 2 months.
2 months.
Yeah. Unasindikiza watu kotini, unarudi. Unatafuta, unasema je, na mtu kaa wewe.
But you're supposed to go to court and someone is supposed to do mentioning nini?
Yeah. Unapelekwa koti umefanya?
Robbery with violence.
Where is the evidence?
Zero.
Yeah.
Your family.
Wanakuja, wanaambiwa tujaona mtu kama huyo.
Na uko hapo ndani.
Yeah. Na hiyo time I remember niko nimevaa nina t-shirt hiyo yako.
But hiyo yako ni heavy kiasi. Na trouser ya nini? Ya material na two rubber shoes. Hiyo ndo nilikana for the next one month. Baridi na umbu. Mnalalanga chini, by the way.
I know I've been in a cell.
Aya, ulishikwa?
Vibaya sana.
Okay. So like then the following month ndio mzee mwingine alikuwa ameletwa shuka. Akipelekwa kotini alibaki huko akaniachia shuka. Hiyo ndio nilikana until so I remember imebaki 3 days, 3 days later after 2 months my boss akakuja. Wakaitana juu ndio nikatolewa. So wakaongeza kesi juu ya kesi. One of it is your robbery with violence. Another one is I'm part of Illuminati. Ushaingiza Illuminati na ujui. So like
Illuminati ya Rongai haina kitu.
haina kitu. So like tuko hapo, kesi imekuja, mama amelia, ushaona mzazi analia for real. I was told to pay like 75K nitolewe. My boss was like, since hana hiyo 75K, niliulizwa kama uko na pesa umesave. Niko like, Nikikumbuka kuna 10 million mahali. Ah, ningekuwa na chapa kama mita moja moja na nitoke. So unaweza kuwa umesave, mam naye pia hana, like hana hizo 70K immediately. Anaambia maybe after 2 days atakuja nayo. And they're like, if ikipita leo
Tumechange mind.
tutampeleka kotini. Na unajua kotini akienda katafungwa. Na miaka atapatiwa ni 5, not less than 5. My boss akasema since mimi ndo mdozi wake, let me pay you the 75. Hizo zingine nitamkata. She paid, nikatoka. I worked for a whole full year.
Got a salary.
Yeah. Just to pay the 75K. Then that point depression pia imechapa. So I started, nikaanza kusuffer from anxiety na panic attack. Ikafika place nikasema zi. Tukaamua sasa acha tuachie Mungu kazi yake. Tukaamua kununua madawa. I remember the first time nika commit suicide, nilibuy pills worth like 600 and something. Then nikakunywa meza zote zinajaa kama hii kitu, hii glass mzima. Different za mfupa, za kichwa, kila kitu.
Man, stop being funny. And this thing is not funny, man. Tumesema tu buy pills. Wacha kukua kwa details.
So like nimemeza, najua by kesho morning either tuamke tukutane na Abraham kama tuende huko chini.
Bro, stop it. I see what you're doing. Stop it.
So like tumemeza dawa, tumelala. Waking up in the morning, msi ushaiamka kwa kitanda, nothing is happening. Hiyo siku kwanza ni njaa unasikia tu.
Uko na munchies.
Nasikia njaa ni kama hujakula 3 days. Na jana before commit suicide uko umeshiba.
Bro, wacha because tutapigwa vita online. It's not a funny topic. Wachana na hiyo story.
So like okay.
Yeah, tuambie tu A B C D. Wachana na hizo za kina Abraham na munchies. Wachana nayo.
Hiyo siku ya kwanza ikafail. I decided like kesho yake nikachukua rest. Siku ingine, yeah. The next day unajaribu tena, it failed. Yani I was a true definition of I'll never give up. Never give up. So by the time month inaisha, I've tried committing suicide like 10 times. Na zote zina fail.
Bro, it's not funny, bwana. Wache story yako bwana. Mimi nakukataza bwana.
Guys, I apologize for this moment, but munaona vitu anafanya. But I think because now it's a happy moment because he conquered it. And that's the reason why we're seated here, and that's why we're talking and laughing about it. We are learning something. Okay. So fast forward, unajaribu kujua, unaamka na njaa, unachukua break, unajaribu tena.
Nakataa. Nilienda bypass, that one Kikuyu bypass. Unajua Kikuyu bypass?
Bypass ya Kikuyu?
Yeah.
Ile iko nini huko?
Dagoretti huko.
Oh.
Inapitanga trailer at a speed of 80, yeye akikugonga hauamki.
Okay.
So my friend, I went there. Nilienda hapo around kitu saa 8.
Saa 8 usiku ama mchana?
Nikifika mchana, usiku naenda kufanya nini kwa bypass?
Siku dedi. Kwani ulikuwa na mchana ndio watu wakuone?
Unataka kufa usiku, unataka kufa usiku kwa nini?
Oh, ulikuwa mpaka na timings.
Yeah.
Oh, why did you, kwa nini unaenda kufa mchana?
Eh? Mchana ni time nzuri, unakufa usiku ukosekane.
Oh, unataka kupatikane.
Yeah. So like hiyo siku nikienda najua hapo kuna kwa.
Ah, okay. We.
So
Nataka kuingia mbinguni lunch time. Unaingia kama Abraham na Sam.
ukikufa usiku utapata watu walikula.
Unapata washalala.
Kisha lala.
Unakwambia utakula, utakunywa milk and honey tomorrow.
Hapana, utafungiwa mlango.
Utafungia mlango.
Pote kulifungwa.
Haya.
So like nikienda hapo, unajua ni trailers zinapitanga hapo. Hakuna inapitanga na low speed. My friend, unaenda hapo unapata na Probox. Na Probox yenyewe inaenda at a speed of 50. Hiyo ni gari ikikugonga unavunjika mguu, unaenda hosi.
We.
That was the worst attempt nilijaribu. Kisha umeamua unaenda kukufa afu unapatana na Probox.
Bro, toka kwa hiyo. Wewe umeinsist na hiyo story ndio unaona kama najaribu kulenga hiyo story.
So like hiyo ikakata. That was the last one. Nilijaribu. At that point ndio like there's no need of trying to commit suicide. Because all in all unajaribu na fail, unajaribu na fail. So I decided to look for help. Nakumbuka nikienda kwa psychiatrist ama psychologist.
Psychiatrist.
Yeah. Kenya aliniuliza kwanza is unapendanga aje? Like how do you love? Alafu ananiambia between love and money, which one is heavy?
Ukasema love, of course.
Wapi money?
Oh, sasa umerealize.
Nirealize money.
Oh, welcome. How nice of you to join us.
Akanambia what nilikuwa nafikiria nini hiyo time. Since that day niliacha kwenda kwa psychiatrist, niliambiwa ukweli by then na nachukia ukweli. After that nikakaa for some few months, then nikajaribu tena. Like unaenda after one after another one, there's no help. Like there's no progress.
Okay.
Ikafika place yenye so like panic attack na kuchapa kwa public
I know, bro. I've had some of those.
katikati ya class. It was the worst of all.
I know.
But
And anxiety attacks as well.
yeah. But I found out that the medicine was the music. The music that I keep doing. Ikanisaidia.
Okay.
He said that ukitanipata kama leo kasijalia, nimesikiza music yangu. Na kama mtu mwenye anasikizanga music yangu is a broken person. Yeah. Hakuna siku utanipata nikiimba something happy.
When a Billie Eilish, same was up.
Leave alone Billie Eilish. Billie Eilish anabambisha watu. Listen to people like X or Juice WRLD. Watu kaa ukisikiza you're totally broken. So like yeah, tunaendanga hivi until it go to a point where someone reach out to me and akaniambia, you know, can you may go through, you can turn into a story.
Yeah.
Mimi niko zile like unajua at that point watu wengi wanapayuka. I even nilipata mpaka I was even cyberbullied
Okay.
by some of my classmates. Mtu anakwambia umefake death yako ndio uchangiwe pesa uende studio.
Umefake death ndio utoe album.
Yeah. There's another one pia, kuna huyu dem tulikuwa tuna date naye high school. Pia mtu someone else anapost tu hapo on your timeline, kila mtu aone na tumefake death yako ndio dem akurudie.
Wow.
So like those are people umejua for more than 4 years.
How did you get out of all this? What's the end game? Ama you still have not gotten out?
Then yeah, you're still trying.
Okay.
Like it's something that sasa unazoea uishi nayo.
Okay.
Because the more you look for help, the more you get misjudged.
Okay.
So it got to a point where instead of trying to help my own problem, I try to help someone else. Like I do counseling.
Okay.
Naona wanasemanga nyani haoni kundule. I don't see.
Muda wewe ni cartoon.
I try solving some other people's problem rather than mine.
Okay. Okay.
Because I won't say like nime heal completely. I won't say like nime move on. There's nothing like moving on on me. Hakuna. Because sikuwa na time ya kuheal, by the way.
Yeah.
Ingine inakuja na kuchapa. Time unaanza kufikiria kama utapona ama hautapona.
Yeah.
Another one comes. Yeah.
Okay. Asante sana kuja Toxic Boyfriends. At least you've shared your story. We've laughed, we've cried, we've felt everything. Now there's someone who's thinking of giving a kidney. There's someone who is thinking of making that ultimate sacrifice for love. Talk to them.
Okay. Ukitaka kupatiana kidney, go ahead. It's better to learn a hard way than an easiest way. Anyway, on serious note, you can never control whom you love or how you feel.
True. That's true.
But please, when you try to love, have some boundaries. Because when someone realizes that you love them more and they're willing to do anything for them, they take advantage of it.
That's also true.
Yeah. So love, that a single move can change your entire life. Like sisi sahi tungekuwa na 8 point something on both sides. But now tuko na 8 yenye tukiuza tena.
Mimi wachana na mimi kabisa, mimi sasa ningekuwa na Benz mpya. If I was in that situation.
But pia, if you feel like you want to do sacrifice, go ahead. People will take advantage of you. Like people are the worst, by the way. People are so horrible.
Okay.
Yeah. Anyway, nawapenda.
Sawa. Guys want to reach out to you, they want to find you on social media, nini nini. Where do they find you?
Wow. Okay, IG is Blue Tiger, Blue BLU_TIGER. Facebook the same, Twitter the same, Spotify, SoundCloud, and YouTube is Blue Tiger Official. Email is bluetiger11@gmail.com.
Story yako ina sound kama movie, bro.
By the way, tuna shoot movie very soon.
Yeah, hii story.
Yeah, nimepata some DMs to shoot video. Yeah.
No, sio hata believe hii story yako hata tukipost. No, sio hata sema ni uongo.
The thing is that you can't control what people decide.
That's true.
Yeah.
Thank you so much, guys, for watching this episode of Toxic Boyfriends. If you've been in such a situation, our email address on the screen, tvobinna@gmail.com. Mtatumia email hapo, tutaketi hapa hivi, tutaendelea kuongea. Walai, saa ni saa 7 usiku. Niko na kazi kesho asubuhi saa 9. Sasa, good night or good day, depending on what time you're watching this show from. Remember to like, comment and subscribe. I'll see you on the next episode. Adios.